Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Mwananchi ndio gazeti naanza nalo hapa mezani, unaambiwa Frederick Sumaye ataka mabosi benki kupewa muda. Ni waziri wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Frederick Sumaye ametaka mabosi benki kupewa muda. Habari yake kwa ukurasa wa pili. Njoo kesho tozo sababu boda boda kuikacha leseni, habari kwa ukurasa wa pili. Maumivu mapya yanakuja, habari yuko ukurasa wa pili. Wenyewe Sauti ya Mara kurasa za mbele wanatuambia RC Mara wataka watumishi kutangaza mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan, asema wanaoyaficha ni wasaliti. Mbunge wa Chama cha Mapinduzi CCM Profesa Muhongo kupewa tuzo, habari iko ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la Sauti ya Mara. Taifa Tanzania wenyewe kurasa za mbele wanasema nyuma ya pazia mtumishi wa umma aliyefukuzwa kazi benki, habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hilo. Kwenye michezo na burudani wenyewe wanatuambia Taifa Tanzania fainali ya kombe la shirikisho yajirudia, Aziz Ki apiga bao la ushindi Yanga ikiwang'oa EF. Ni katika nusu fainali ya kombe la CRDB Bank FA huko baada ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuweza kumtandika EF katika dimba la Sheikh Amri Abeid huko jijini Arusha. Majira wenyewe kurasa za michezo wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika Azam fainali CRDB Bank Federation Cup, Aziz Ki zima ndoto za EFFC. Ni fainali hiyo iliyochezwa huko katika dimba la Sheikh Amri Abeid huko jijini Arusha. Ronaldo amshuhudia Tyson Fury akichapika Saudi Arabia. Ni Cristiano Ronaldo, mchezaji wa zamani wa Manchester United, Real Madrid, Juventus. Cristiano Ronaldo akishuhudia Muingereza Tyson Fury akichapika huko Saudi Arabia. Majira kurasa za mbele wanatuambia TANAPA ajichimbia Kagera kutoa elimu, habari kwa kurasa wa pili. Michango ya kununulia Lissu gari yamiminika, habari kwa kurasa wa 4. Ni michango ya kumnunulia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu baada ya kwenda kulitoa gari lake aliyopigwa nalo risasi jijini Dodoma. Michango imeanza kumiminika kumnunulia gari lipya kutoka kwa wananchi. Kamati ya bunge yatoa maelekezo kwa WCF. Habari kwa ukurasa wa 4. Majaliwa ahimiza matumizi takwimu taarifa ya sensa, habari kwa ukurasa wa 4. Spoti Tanzania leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia kazi ipo ni Dar es Salaam Yanga Afrika versus Azam FC na lambalamba kutoka Chamazi finali FA Cup. Aziz Ki aibuka shujaa, habari kwa ukurasa wa 22. Fili yapigwa adai alistahili ushindi, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan aweka rekodi ya kihistoria duniani, habari kwa ukurasa wa pili. CCM yamteua mgombea kwa hani Zambia. Ni Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua mgombea kwa hani Zanzibar. China yazidi kuvutiwa fursa ya utalii Tanzania, habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hilo. Kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM yamteua pale ubunge kwa hani. Wamachinga wenye kurasa za mbele wanatuambia waziri mkuu wa Jamhuri ya Tanzania atangaza neema kwa wajasiriamali, na habari picha ikituonyesha hapo waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Kigae saruji nyeupe itaipisha Tanzania kimataifa, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo. Kongamano Jumukita kufanyika kesho jijini Dar es Salaam. Wamachinga katika michezo na burudani, ligi netiboli daya ya pamba moto, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika Azam FC kukipiga fainali CRDB FA Cup. APR yamvutia kasi Ntibazonkiza. Ni klabu ya APR kutoka kwa Rwanda ikimvutia kasi mchezaji aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Simba Sports Club Saido Ntibazonkiza. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, yenyewe kurasa za mbele wanatuambia Majaliwa, wanawake tumieni fursa kidijitali, habari kwa kurasa ni watatu. Maziko askofu aliyejinyonga yasubiri uchunguzi, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Habari Leo.
Nipashe katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika Azam FC fainali ya kisasi kombe la FA, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club yatenga mpunga wa maana kwa Feitoto. Ni klabu ya Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam ikitaka kuvunja benki na kwenda kumsajili mchezaji anayekipiga katika klabu ya Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi, Faisal Salum Feitoto. Habari yake iko ukurasa wa 22 katika gazeti hilo la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania wenyewe kwenye michezo na burudani wanakuambia Fury alalamika kuonewa. Ni bondia kutoka nchini Uingereza Tyson Fury akilalamika kuonewa, habari yake iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika Azam fainali tena, ni timu mbili hizo baada ya kucheza fainali msimu uliopita wanaenda kukutana tena Azam versus Dar es Salaam Yanga Afrika. Man City yaweka rekodi England, habari kwa ukurasa wa 22. Vita nafasi ya pili ligi kuu yaendelea, ni katika msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania, Simba Sports Club versus Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi wakiwania nafasi ya pili. Nipashe wenyewe katika kurasa zao za mbele wanasema mapendekezo chama cha Chadema tume huru, habari kwa ukurasa wa pili, na habari picha kituonyesha hapo mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe. Askofu aliyedaiwa kujinyonga kuzikwa kwa taratibu za kanisa, habari kwa ukurasa wa pili. Sumaya ibua shangwe vigelegele mkutano mkuu wa 29 wanahisa wa benki ya CRDB, habari kwa ukurasa wa pili. Mwanahabari kurasa za mbele wanatuambia bajeti ya kazi uchukuzi, habari kwa ukurasa wa pili, na habari picha ikituonyesha hapo Makame Mbarawa waziri mwenye zamana. Kamati kuu Chama cha Mapinduzi CCM yamteua Pele kugombea ubunge jimbo la Kwaani, habari kwa ukurasa wa pili. Katika michezo na burudani, Mwanahabari wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yaifuata Azam fainali, habari yake iko ukurasa wa 22. Bodi ya ligi msimu huu kanuni ziko wazi, habari iko ukurasa wa 22. APR yamvutia kasi Saido Ntibazonkiza, habari iko ukurasa wa 22. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia BOT governor admit on lifting CEO bank term limit. The news is on page 2. What 60 million US dollar extra capital for glass company mean? The news is on page 2. A finance minister to success to water green bond. The news is on page 2. Mwanaspoti wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Boka safi Dar es Salaam Yanga Afrika, kigogo watu wa da na ndege binafsi kumaliza dili lake, habari iko kurasa wa pili katika gazeti hilo la Mwanaspoti. Simba Sports Club ya mfuata striker Mzambia, habari iko kurasa wa pili katika gazeti hilo. Tulivyo waenzi Maradona na Pele kuliko jela, habari iko ukurasa wa 22 katika gazeti hilo la Mwanaspoti. Lenye dira katika michezo na burudani, Faisali kutoa CRDB FA lengo limetimia, El Hilal yakataa pazuri ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Dar es Salaam Yanga Afrika yatinga fainali tena kukutana na Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi. Simba Sports Club tutawaacha wachezaji wasiojituma. Ni klabu ya Simba Sports Club baada ya kufanya vibaya msimu wa mwaka 2023-2024 inasema inakwenda kuwaacha wachezaji wake wasiojituma. Dira ya Mtanzania wenyewe kurasa za mbele wanatuambia misafara ya kitalii yafanana China. Habari kwa kurasa wa pili. Daktari Mwinyi aongoza kikao cha kamati ya CCM Zanzibar. Habari kwa kurasa ni wa 4. Zanzibar Leo wenyewe kurasa za mbele wanasema Daktari Mwinyi aiongoza kamati kuu kuteua mgombea kwani. Habari kwa ukurasa ni wa pili katika gazeti hilo. Katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika kucheza fainali ya shirikisho na Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi. Katika michezo na burudani, fainali ya CRDB Federation Cup ni Dar es Salaam Yanga Afrika versus Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi. Manchester City yaweka rekodi kwa kushinda taji la 4 EPL mfululizo. Habari kwa ukurasa wa 22. Bayer Leverkusen yaweka rekodi Bundesliga. Ni klabu ya Bayer Leverkusen baada ya kutoa ubingwa Bundesliga sasa imeweka rekodi na kocha wao Xabi Alonso. Mwamba akawekwa ni bondia Tyson Fury ameweza kuchapika huko nchini Saudi Arabia. Sweet K yashinda ubingwa Italian Open, habari iko kurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 20 mwezi ni wa 5 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Hapo unachotakiwa ni neno zuri limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kulibonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.